Habari ndugu mtazamaji, kwa majina naitwa Enele Bowden. Ni mwalimu. Yes, karibu kwenye kipindi cha leo ambapo leo nataka tushare na wewe kidogo kuhusiana na masuala machache yanayohusiana na ufalme wa mbingu. Yes, kwa sababu Biblia inasema wanangu mnaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hebu ngoja tujifunze kidogo kuhusiana na maarifa haya ambayo Mungu anakuwa anatuambia kupitia kwenye neno lake. Ya. Nataka tuangalie wokovu, pia tuangalie vitu gani vinavyopelekea, vitu gani unavyoweza vikatusaidia ili tuweze kusimama katika wokovu wetu. Haleluya. Naenda kusoma kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema kwa maana kwa no, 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 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaona kwamba wasi tunapomkiri kwa vinywa vyetu kwamba Bwana, kwamba Yesu ni nani? Ni Bwana. Na tunapoamini katika mioyo yetu kwamba Mungu alimfufua katika wafu, tunafanyaje? Tunaokoka. Lakini mstari wa 10 unazidi kupigilia msumari kwamba kwa maana kwa moyo mtu huamini atakupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri atakupata nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hivi ndio namna ambavyo tunaweza tukapata wokovu wetu. Yes. Na wokovu utakuja pale ambapo wewe akili zako ziwe zimefika mwisho. Kwa maana kwamba unaona no, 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 siwezi tena nikaendelea katika hii hali. Mbona sipati satisfaction ndani yangu? Mbona sipati hiki? Mbona nilikuwa nadhani hiki na hiki hakijatokea? Ndugu mtazamaji, yupo Yesu Kristo ambaye yeye ni pendo. Yeye ni pendo. Kwa maana yeye akikaa ndani yako inamaanisha lile pendo la Mungu, upendo wa agape, pendo la Mungu linakaa ndani yako katika nini? Katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Kwa hiyo kitu kingine pia cha msingi ambacho nataka tuende kujifunza ni mambo gani ambayo tunaweza tukayajua ili tuweze kujua kwamba tunaenenda vipi katika uokovu ambao tunakuwa tumepewa. Swala la kwanza, usiweze kujikondem. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale katika nini? Walio katika Kristo Yesu. Kunaweza kuwa umeokoka leo ukaamua kabisa kusalenda, Mungu mimi nasalenda mbele zako. Ukajikuta labda kweli labda kuna katabia fulani unaendelea nako ambako kalikuwa ukapendi, lakini unajikuta kwa sababu ilikuwa ndani ya fahamu zako, ilikuwa ndani ya nafsi yako, ulikuwa uwezi ukakaachia tu moja kwa moja. Lakini usiogope. Shetani asijaribu kukuvuta tena kwenda huko. Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu. Kwa maana wewe umeshampokea Yesu Kristo, ndani yako Mungu anakuona wewe ni kama mpya. Ya kale yote yale ameyasahau, ameyasahau na ameyafuta yote. Unafanyika mpya mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa mnene, utaendelea kuwa mnene vile vile. Kama ulikuwa mweusi, basi utaendelea kuwa vile vile mweusi. Lakini mabadiliko yanakuwa yamefanyika ndani ya roho yako. Kwa maana unakuwa umepata kitu kikubwa sana katika maisha yako. Unakuwa umepewa Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu Kristo wakati yuko duniani akawa anawaambia wanafunzi wake, ni bora mimi nikaondoka, nitawatia lini kwenu msaidizi ambaye nini? Roho Mtakatifu, ambaye atawaongoza katika mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo once ukiwa umeokoka, jua na Roho Mtakatifu ndani yako. Tabia inayokusumbua huyo ni shetani anajaribu kukudanganya tu, bwana mbona bado mlevi? Bwana mbona ni hivi na hivi? Hebu mkatae, mwambie no, no, no. Mungu anitambui hivyo tena mimi kama mlevi. Ingawa sawa ninakunywa, lakini Mungu anitambui hivyo. Ukiendelea kuikataa ile hali, inamaanisha utaiambia akili yako, utaifundisha akili yako kwamba mimi si mlevi, lakini mimi ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa unaendelea kula neno la Mungu, ina maana imani itajengeka ndani yako, kwa sababu imani huja kwa kusikia na kusikia kuja kwa nini? Kwa neno la Mungu. Kwa once utakuwa unazidi kusoma neno la Mungu, unazidi kusikia neno la Mungu, inamaanisha kuna new identity, kuna utambulisho mpya utaupata ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani utatambua ila zake. Sasa shetani, nope, huyu sio wewe. Mimi ni mwana wa Mungu na kondoo, nimeshakuwa kondoo wa Mungu, kwa mimi naisikia sauti ya Mungu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa lolote. Shetani asikudanganye tena. Haleluya. Yes, sasa tuende kuangalia kitabu cha Matendo 1 mstari wa 8. Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia nani juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa once Roho Mtakatifu akishatujilia ndani yetu, Akishatujilia juu yetu, ina maana kwamba tunapokea nini? Nguvu ndani yetu. Kwa ndani ya roho yako unayo nguvu. Mungu amekupa uwezo ndani yako. Kwa sababu una roho wa Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope shetani anapokuwa anakudanganya. Roho wa Mungu yupo ndani, ila anakuwa anakudanganya kupitia tu kwenye akili yako kwamba bwana wewe mbona ni hivi, mbona wewe ni hivi. Kwa kuwa na roho wa Mungu ndani yako. Hebu tusome tena kitabu cha Yohana 4 mstari wa 24. Biblia inasema hivi, Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika nini? Roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Roho na nini? Na kweli. Kweli ni nini? Neno lake ni nini? Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yes, that is. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, na sisi tumeshapewa roho wa Mungu ndani yetu, anakaa ndani yetu. Kwa hiyo usipate hofu, usiteseke ndugu mtazamaji wangu. Una uungu ndani yako. Wewe ni hekalu la Mungu, umefanyika kama nini? Kama hekalu la Mungu ndani yako. Kwa hiyo usiogope kitu chochote. Yes, usiogope kitu chochote ambacho kinaweza kikakuteteresha kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuangalie pia kitabu kingine hapa ni Warumi. Warumi ngapi? Warumi. No. Warumi, wa Korinto. Nope, nadhani ni Wakorinto wa kwanza. Yes. Wakorinto wa kwanza sura ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Biblia inasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama nilivyokuelezea mtazamaji wangu, kwa kuwa umepokea Yesu Kristo ndani yako, Roho wa Mungu anakuwa yuko wapi? Ndani yako. Naona kuwa hekalu la Mungu, kwa maana wao wanaishi ndani yetu. Yesu Kristo, Roho Mtakatifu pamoja na Mungu mwenyewe. Kuna uungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yes, that is. Yeah. So, twende pia tuangalie hiyo Wakorintho wa kwanza sura ya pili mstari wa, tuanze mstari wa ngapi? Wa 10. Biblia inasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho chunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Tukianza huku mwanzoni, Biblia inasema hivi, kuanzia mstari wa 8 inasema, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa nani? Kwa Roho. Maana Roho huchunguza mambo yote hata mafumbo ya Mungu. Kwa kupitia Roho wa Mungu tunaweza kujua yote katika nani? Katika Mungu, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu tunaye ndani yetu. Mstari wa 11 anasema, maana ni nani katika binadamu ayajua mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Mambo ya binadamu yanajulikana nani? Na roho ya binadamu. Lakini sisi roho yetu kama binadamu imefanyika kuwa kitu kimoja na roho wa Mungu, kwa maana roho wa Mungu anakuwa yuko ndani yetu. Yes. Biblia inaendelea kwa kusema vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamu ila roho wa Mungu. Kwa maana roho ya Mungu, roho wa Mungu ndio ambaye anafahamu mambo ya nini? Ya Mungu. Kwa kuwa tuna roho wa Mungu ndani, umempokea Yesu Kristo wewe. Kwa maana utayajua nini mambo ya Mungu katika roho yako. Katika nini wapendwa? Katika roho yako. Sijasema katika nafsi, sijasema katika mwili, ila katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika roho. Na tumeshasema hapa tumepewa roho wa nani? Roho wa Mungu ndani yetu. Yes, kwa sababu sisi ni mahekalu ya Mungu. Mstari wa 12 Biblia inasema hivi, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwa maana roho wa Mungu ukishampokea, pale ambapo unakuwa umemkiri Yesu Kristo, umemwamini katika moyo wako, umemkiri kwa kinywa, umeamini, umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Yes, anasema tunampokea roho wa Mungu makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na nani? Na Mungu. Kukitaka kuyajua uliokirimiwa na Mungu, hakuna shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nani? Uwe na roho wa Mungu ndani, kwa sababu roho wa Mungu ndiye ambaye anajua mambo yote, hata mafumbo ya nani? Ya Mungu, kulingana na neno la Mungu ambalo linakuwa linasema. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ni kwa namna hiyo. Yeah. Kwa ndugu yangu mpendwa, ukishaokoka, umempokea Yesu Kristo, umemwamini ndani ya moyo wako, anza kupata mafundisho yaliyo sahihi ambayo yatakuongoza wewe kuweza kujua authority, mamlaka ambayo unakuwa Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe.
Na imani inakuja kwa kufanyaje? Anasema imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Mungu. Kwa hiyo once unapokuwa unasoma neno la Mungu, unapokuwa unasikiliza neno la Mungu, inamaanisha kuna kitu kinajengeka ndani yako. Kuna kitu kinajengeka ndani yako ambacho chenyewe kinasaidia kuweza kuexplore, kinakusaidia kuweza kuchukua mambo ambayo yapo kwenye spirit, kuweka kwenye akili na mwili uweze kuact accordingly. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu mtazamaji, usiogope wala usisite, kwa kuwa Roho wa Mungu yuko ndani yako. Mtumie yeye. Utamtumia kwa namna gani na utajua kwa namna gani? Tutazidi kujifunza zaidi kadiri Mungu ambavyo atakuwa ametufunulia mafunuo ya sisi kuweza kujua namna gani tunaweza tukajifunza kwa uzuri. Lakini kwa uchache ni haya tu ambayo nimeongea, kwa maana usijihukumu. Lakini endelea kumwangalia Mungu, yeye ambaye ni mwanzilishi wa imani yetu. Haleluya. Yeah. Basi ndugu mtazamaji, nakushukuru kwa kushiriki na mimi katika kipindi. Basi Mwenyezi Mungu wa mbinguni azidi kutulinda, azidi kutuongoza, azidi kutupa hekima zaidi, ili tuweze kujua kwa namna gani tunaendelea kujifunza kulingana na hili neno ambalo anakuwa ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. BARIKIWA sana.